أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kutazama ama kumalizia katika sehemu ya mwisho ya Suratul Fatiha. Na darasa lililopita tulikuwa tunatazama aya ya 7, sirata alladhina an'amta alaihim, tukawaona walioneemeshwa na sababu za kuneemeshwa kwao. Na tukasema tukikutana tutaangalia sehemu ya upande wa pili wa dua, ghairil maghdubi alaihim, isiwe ya wale walioghadhibikiwa, wala dhalin, wala ya wale waliopotea. Man humul maghdubi alaihim, ni wepi walioghadhibikiwa? Ni watu gani walioghadhibikiwa? Walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni muhimu tuwafahamu ili wakati tunaomba dua tuingize akilini kwamba huenda yale yaliyopelekea wakaghadhibikiwa, nasi tunaoomba dua tusiwe tumejipamba na tabia hizo. Bila shaka Allah hawezi kuwaghadhibikia watu pasina kuwa na vielelezo vya kumshawishi kughadhibikiwa. Kwa mujibu wa Qur'an, walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Mayahudi ambao baada ya kujua vyema ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mitume na vitabu vyake hawakuufuata inavyotakikana. Kinyume chake, waliamua kufuata baadhi ya mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kukanusha baadhi yake kutokana na msukumo wa matamanio ya nafsi zao, kwamba kuelewa walielewa, lakini hawakuwa tayari kufuata walichokielewa. Ukirejea katika Suratul Jumua, Allah anawarejelea kwa kuwapigia mfano mbaya, kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu, lakini hanufaiki kwa maarifa yaliyomo ndani ya vile vitabu. Kwa Mayahudi wamepelekewa mitume, wakaelezwa wanachotakiwa kufanya, lakini wakakanusha. Labda kwa kutazama baadhi ya sababu ambazo Zilimshawishi Mwenyezi Mungu kuwaghadhibikia watu hao. Na hizi asbabu tunapozitaja, tunataja kama kundi, kama taifa lililolaaniwa, lakini hawakulaaniwa tu kwa sababu ya kuwa taifa la Mayahudi. Kwa hiyo concentration yetu isibakie kwenye Uyahudi, concentration yetu sisi iende kwenye zile sifa zilizopelekea wakalaaniwa au wakaghadhibikiwa. Moja, walikuwa wakichanganya haki na batil. Kanu yalbisuna alhaqa bilbatil, walikuwa wakichanganya haki na batil. Kuchanganya haki na batil ni moja ya sifa ambayo mitume walilingania kuacha tabia hiyo. Haki inabakia kuwa ni haki, qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki inapokuwepo batili lazima itoweke, haviwezi kukaa pamoja, kama ambavyo kiza na nuru haviwezi kukaa pamoja, na haki na batil pia haviwezi kukaa pamoja. Mitume wakafanya juhudi ya kulingania haki ibakie kuwa ni haki na batili ibaki kuwa ni batil, lakini wao wakawa wakichanganya haki na batil kwa sababu ya usuavu wa nyoyo, wakadumu hivyo, na mambo kama haya yalimkera zaidi Mwenyezi Mungu mpaka akafika pahala akawaghadhibikia. Moja ya sababu ni kuchanganya haki na batil. Sasa ukisoma sifa kama hii unairudisha sasa kwangu mimi na wewe ambao tunaomba dua tuepushwe na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali, kabla hatujaepushwa na ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, tumeepuka sifa za walioghadhibikiwa? Katika kumiliki, unaweza ukamiliki cha halali lakini ndani yake kukawa na batili. Chukulia mfano, mtu anafanya biashara ya maziwa, biashara halali kabisa, lakini akitaka kwenda kuuza anaweka maji, ile ni batili. Yalbisuna alhaqa bilbatil, amechanganya haki na nini? Na batil. Haki haijakaa peke yake pale. Na mtu anapokuja kununua, haji kununua maziwa na maji, yeye anakuja kununua maziwa. Kwa imani kama haijakita katika moyo, mtu anahitaji tu kujilimbikizia. Yalbisuna alhaqa bilbatil. Chukulia mtu anauza mkaa, chini anaweka mkaa, katikati anaweka chenga, juu anaweka mkaa. Anayekuja kununua hana makusudio kabisa ya kununua chenga, na umemdanganya zaidi kwa kuweka huo mkaa mzuri juu, na ili akimwaga pia, kama utamwaga kwa hivi na kule juu pia kutaonekana mkaa. Chenga ziko katikati hapa. Ukimaliza hapo, unaingia katika ibada ya sala, unasema ghairil maghdubi alayhim waladdallin, tuongoze njia ya wale walio neemeshwa, isiwe ya wale walioghadhibikiwa. Wale walioghadhibikiwa walighadhibikiwa kwa sifa, na moja ya sifa zao ni kuchanganya haki na nini? Haki na batil. Kwa hiyo kughadhibikiwa hapa, kughadhibikiwa kutatokana na sifa, haitatokea tu kwa sababu wewe uko katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi wewe uepushe kughadhibikiwa kwa sababu ya kuwa kwenye umma wa Muhammad. Hasha wakalla. Haitokuwa tu kwa sababu ya kusoma suratul Fatiha, itatazamwa zile sifa.
Kwa hiyo walikuwa wakichanganya haki na batili. Sasa tukisema hivi kwa mifano michache ambayo tumetoa, na wewe unatafuta mfano wako. Yaani usiseme afadhali mifano yote iliyotajwa mi simo. Yaani wewe wakati natajwa hivi kuna mfano unaufikiria na wenyewe uingize. Lakini makusudio ya hapa ni kwamba kama kuna mtu ana dasturi ya kuchanganya haki na batil katika maisha yake, anachanganya halali kwa mfano katika mali na riba, anachanganya cha kwake na cha kuwadhulumu watu, ile ni haki na batili. Anachanganya cha kwake na cha kuwadhulumu watu. Nchi ambazo zimeshaendelea katika kujali masala haya wanahofia hata kuchukua mzigo kwa watu wanaofanya dhulma. Wala talbisu lhaqa bilbatil wa taktumu lhaqa wa antum ta'lamun, wala msichanganye haki na batil na mkaficha ukweli hali ya kuwa mnajua. Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja ya sifa alizosifika kwazo katika masala yake ya biashara ni kuwa mkweli. Ambia hiki nitakuuzia, lakini sasa kina dosari hii hapa na hii hapa, sijui utakipenda. Lakini kuna mtu anaweza tu kuwa anatangaza biashara yake, lakini anafanya kile inavyowezekana ile kasoro mtu asije akaishtukia. Pale umechanganya haki na batil. Suratu Nisa, wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bitayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, na wapeni mayatima mali zao, wala msibadilishe kibaya kwa kizuri. Yani mayatima ni watoto hawajui chochote, wameachiwa pale wasimamie na nini, ha? Alafu kwa uweledi wako wewe mtu ukajiliwazaliwaza, ukatafuta kibaya ukakibadilisha. Yani kibaya chenyewe sio kibaya kihivyo, yani ni kwamba ukilinganisha kwa thamani cha yatima kina thamani zaidi kuliko ulichonacho. Kwa hiyo na huko Allah anasema wala tatabadalu alkhabitha bitayib, msifanye kubadilisha kibaya kwa kizuri. Wala taakulu amwalahum ila amwalikum, wala msile mali zao kupitia mali zenu. Yani mkachukua mali ya yatima mkachanganya na za kwenu, alafu maisha yanakwenda, utakuwa umechanganya haki na nini? Haki na batil. Ilipowafikia masahaba, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, tahadhari walioanza kuichukua kwa hofu ni kupika sufuria mbili tofauti. Yatima wanamega kwenye kasehemu kake kamali yake, wanamnunulia vyakula vyake, wanampika kwenye kasufuria kake, alafu na wao wanatoa kwenye mali zao wanapika kwenye sufuria yao, ili wasije wakafika pahala wakachanganya haki na nini na batil, wasije wakala mali ya yatima kupitia mali zao. Ikawa ni shida kubwa. Ndio baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mwelekeo mzuri, akawaweka sawa kwamba wasikalifishe nafsi katika kiwango hicho. Kilichokusudiwa ni ile tahadhari kwamba mtu asije akafika pahala akatumia ujanja ujanja. Iyakun ghaniyan, asema wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa ashidu ilayhim wa kafa billahi hasiba. Wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wa kafa billahi hasiba. Wajaribuni mayatima, mjiridhishe kwamba sasa wanaweza kuweka vizuri.
Yani kuichukua hii pesa wakailea kibiashara, kama ni biashara au kama kwenye maisha. Mkiona wamekaa sawa, wanaweza kujisimamia, wapeni mali zao, na Allah atakuwa ni anatosha kabisa katika mahesabu. Kisha akasema wala msizile mali zao. Akatumia neno ayakbaru, msizile kwa pupa, kwa kuchelea kwamba watoto watakuwa haraka haraka wazikute. Wala taakuluha israfa wa bidaran ayakbaru, msizile kwa israfu na pupa pupa, ili wasije wakakuwa wakazikuta. Unajua watoto wanakuwa wanafanya sasa hivi watakuja kufika wataanza kudai mali zao, tuzile haraka. Kisha asema waman kana ghaniyan falyastafif, atakayekuwa ni tajiri na Allah amempa dhamana ya kuangalia yatima, ajizuilie asichukue chochote kwa yatima, amlee bila kuchukua chochote kwa yatima. Waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, mtu ambaye ana hali duni ya kimaisha, yatima akawa na uwezo mkubwa kuliko yeye mwenyewe anayemlea, basi anaweza kula kupitia katika mali ile, lakini bil ma'ruf. Maarufu iliyokusudiwa ni kwamba maadamu yeye ndio yuko anamlea na hana uwezo wa kujisimamia, na yeye pengine mtu ana utajiri mkubwa, basi walau ile kupata chakula cha kawaida ambayo na yeye anakula na yeye ana, kwa maana chakula cha kawaida, sio kufanya maendeleo, sio kufanya maendeleo binafsi. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akairuhusu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunatakiwa tuvichukulie tahadhari ni kuchanganya haki na batil katika maisha, katika kuishi kwetu, inaweza kwa sababu ya kughadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakiamrisha mema na kujisahau nafsi zao. Atamuruna an-nasa bilbir watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taaqilun. Walikuwa wakiamrisha mema na kujisahau nafsi zao. Ni kama kukuta katika family mtu anapenda watoto wake watokee kuwa wema, lakini ule wema ambao anauamuru yeye haufanyi. Na watoto hawaoni. Kuna watu watoto wao wanaswali, wazazi hawaswali. Kuna walezi katika ngazi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi, ikiwa ni pamoja na mashehe, wanaamrisha watu wafanye mambo mazuri, lakini wao hawafanyi. Unaamrisha watu na kueleza kitu hiki, ukifanya hiki kina uzuri huu hapa na nini, hawafanyi. Kuamrisha watu wafanye mambo mazuri alafu wewe ukawa si katika wao, na ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wako. Hatuzungumzi jambo kama vile zaka, yani kumwambia watu watoe zaka na wewe hauna uwezo wa kutoa zaka, hilo ni jambo tofauti. Kuambia watu waende hija na wewe una uwezo wa kwenda hija, hilo ni jambo tofauti. Lakini kuna jambo ambalo linakuwa ndani ya uwezo wako, unaamrisha watu wafanye, lakini wewe haufanyi. Ni katika machukizo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopelekea wakakadhibikiwa Mayahudi. Kwa hiyo hawakughadhibikiwa kwa sababu wao kuwa Mayahudi, walighadhibikiwa kwa sababu ya sifa hizi ya kuamrisha watu mema na kusahau nafsi zao. Allah auliza, mnaamrisha watu mema na mnasahau nafsi zenu, ili hali mnasoma kitabu kwamba kufanya hivyo ni vibaya. Lakini pia walikuwa na tatizo lingine la kurudia rudia makosa. Anafanya kosa, baada ya muda anasema astaghfirullah, astaghfirullah, baadaye tena anarudia tena. Kwa hiyo makosa yanajirudia kila wakati, anajirudia. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzuilia hata ule mlango, anapigwa muhuri. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kutokana na waliokuwa wakiyachuma, walikuwa wakiyafanya, wakiyarudia rudia, nafika sehemu anapigwa muhuri wa kutorejea. Tukisema hivi, maanake kila mtu anaweza kujikagua makosa ambayo mtu anayafanya, akajua kwamba haya ni makosa, akarudia tena, akarudia tena, akarudia tena. Walikuwa wakivunja ahadi zao, Hawatimizi ahadi walizotoa. Ni kitu cha kawaida kabisa watu kuahidiana alafu wasitimize ahadi. Na bahati mbaya zaidi, wakati mwingine mtu anaweza kukuahidi, nafsi yake inamwambia, yani mdomo unasema mnaahidiana, nafsi inakwambia nakudanganya. Inshallah tuonane Jumatano. Nafsi inakwambia huyu nishamtoa huyu. Yani huyu nishamtoa. Yani issue ile ahadi ni kwamba hii umtoe, yani msiendelee kuongea. Lakini vikikita mizizi vinaharibu mahusiano makubwa sana, kwa sababu mtu akizoea kutoa ahadi alafu akawa atimizi, kama hawezi kumtimizia ahadi anayemuona hivi, basi asiyemuona ambaye ni Allah, huyo ndo kabisa. Ndio maana nasisitiza, kwa sababu ikiwa binadamu mnaonana hivi utamuonea haya. Sasa Mwenyezi Mungu humuoni, ni rahisi kabisa kumwahidi alafu usitimize. Kwa mantiki hiyo inapelekea katika kughadhibikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliwaua mitume wa Mwenyezi Mungu pasina haki, mitume ambao walikwenda kinyume na matashi yao, waliwafanyia njama na wakawaua. Wapo mitume kama kina Zakaria alayhi salam na mwanae Yahya alayhi salam, ni katika mitume ambao waliuawa kwa sababu ya vitimbi vya Mayahudi kuchukia haki. Walikuwa wakibadilisha mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndimi zao na mikono yao. Sehemu ambao waliona inaenda kinyume na utashi wao, waliweka maneno tofauti mbadala. Yaani kama vile ukisema inna dina inda Allahi alislam, wao wangeweza kusema inna dina inda Allah ghaira alislam. Hakika dini iliyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Wao wangeongeza neno ghaira, kwamba hakika dini iliyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kinyume na Uislamu, ni isiyokuwa ya Uislamu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamua kuwaghadhibikia. Lakini waliwadhihaki waumini wa kweli na kuzifanyia stihizai aya za Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa namna mbalimbali, kuwadhihaki. Kama tutakavyokuja kuona pia dhihaka hizi zinaingia katika sifa za munafiqun, ambao pia ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachukia sana. Wa idha qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Kwa kimuona mtu anaendekeza Uislamu na nini, wanamuona kama mtu mshamba aliyepitwa na wakati. Lakini hawakuwa wakikatazana maovu kwa kucheleana na kuoneana haya. Hii nayo ni dasturi mbaya ambayo falaula dafu Allahi an-nasa ba'dahum ala ba'dhin la fasadati al-ard, kama watu watakosa, watu waovu wakikosa watu wa kuwazuilia wasifanye hayo maovu, wataifisidi ardhi. Na kuna watu wanashindwa namna ya kuambia watu, kuwakataza watu wasifanye kitu fulani kwa sababu ya kuwachelea ama kwa sababu za kimaslahi au vinginevyo. Ni desturi mbaya. Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa na desturi ya kutokatazana mabaya waliokuwa wakiyafanya, na hiyo inawafanya watu wanakita mizizi katika kufanya maovu katika ardhi, katika nchi. Kwa desturi ya jamii ya Kiislamu inayoomba mwongozo kwa Allah ni lazima ijenge desturi ya kukatazana maovu katika maisha. Walitanguliza maslahi binafsi dhidi ya maslahi ya dini ya Allah na mafundisho ya mitume. Walitanguliza maslahi binafsi dhidi ya maslahi ya dini ya Allah na mafundisho ya mitume. Wako watu ni wapenzi wazuri wa mpira, wako tayari kuahirisha swala ikasogezwa mbele kidogo, wataiswali baadaye. Hiyo swala akija kuiswali nayo Anasema ghairil maghdubi alaihim wala dhallin. Ametanguliza maslahi binafsi, tena maslahi yenyewe ni ya muda tu, haingizi chochote mfukoni, hasafiri nao angalau akapanda ndege. Yani akimaliza pale anaenda kuswali, anaomba pia kuepushwa na nini? Walioghadhibikiwa. Walighadhibikiwa kwa sababu ya kutanguliza maslahi dhidi ya maslahi ya nini? Ya maslahi ya dini.